Na mpenzi mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, hawa wote unaona hapa ni vijana ambao wamehitimisha kuhifadhi Qur'ani juzuu 30, lakini pia wana taaluma zingine mbalimbali za kimazingira. Mtangazaji wako ni mimi Omar John, nikiwa na mtangazaji wangu pacha ambaye ni
Hamza Shabani Lusambo.
Naam, tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukufikishia taarifa kuhusiana na hawa vijana unaowaona hapa. Tutaenda kufanya nao mahojiano mawili matatu kuweza kuona ni kwa kiasi gani wameweza kulifikia lengo la Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, ambapo lengo kuu ni kuhakikisha tunahifadhisha vijana Qur'ani, lakini pia tunahakikisha vijana hawa wanakuwa na taaluma zingine mbalimbali za kimazingira, jambo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likionekana kwamba ni haliwezekani. Vijana huko mtaani wanavyohifadhi Qur'ani, basi wanakuwa na fikra kwamba kuhifadhi Qur'ani alafu ukasoma taaluma zingine ni kitu ambacho hakiwezekani, kitu ambacho si kweli kabisa. Sasa hapa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani inakuhakikishia kwamba hili jambo linawezekana kwa wingi wa vijana hao unaoona, na hawa ni baadhi tu. Wapo vijana wengi ambao kuwa wamehifadhi Qur'ani lakini wana taaluma mbalimbali katika level na ngazi mbalimbali, masters degree, diploma na kadhalika, na wengine tayari wapo katika uongozi wa kiserikali wa kinchi. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba twende pamoja tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa vijana hawa waliokuwepo hapa.
Mpenzi mtazamaji wa IBUN JAZAR TV pote pale ulipo, na kama alivyosema pacha wangu Omar John kuwa leo tuko kwenye hafla adhim, na hawa mbele yako au nyuma yako ni vijana ambao wamehifadhi Qur'an wakiwa na degree zao, masters zao, PhD zao, diploma zao, kama lengo la Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Tunao hapa vijana, na kama alivyosema hapo awali Omar John, tunakwenda kuwahoji baadhi ya vijana mbalimbali ambao wamefikia malengo ya jumuiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Abdullah Salim, ni muhitimu wa degree katika kozi ya Economics and Finance, lakini pia ni muhitimu wa ijaza ya Quran kwa riwaya ya Hafsin an Asim. Naam.
Hongera sana kwa shughuli ya leo.
Asante sana, asante sana.
Nini hii tunaona watu wamevaa majoho wakati mashindano mengine yakiendelea, kuwa ni kitu gani hiki?
Hili ni jambo maalum kwa watu maalum. Kama tunavyojua jumuiya yetu ya kuhifadhisha Quran Tanzania imeweza kulea vijana mbalimbali kwa kuweza kuwahifadhisha Qur'ani, lakini pia katika muda huo huo wameweza kuwapatia elimu nyingine, hii elimu ya mazingira. Kwa hiyo leo ni kilele au ni hafla fupi au tafrija fupi katika kuwapongeza kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha hili jambo. Tunazungumzia watu wahitimu wa ngazi mbalimbali kuanzia diploma, degree, lakini pia masters na PhD. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo la kupongezwa kwa taasisi yetu.
Unahisi mnatoa ujumbe gani kwa jamii kwamba mmehifadhi Qur'an lakini wakati huo huo mna professional nyingine?
Ujumbe kwa jamii kwamba waondokane na dhana potofu kwamba mtu ukihifadhi Qur'ani basi wewe ni darweshi tu, una uwezo wa kufanya mambo mengine, jambo ambalo sio sahihi. Na uhalisia ni huu kama unauona mbele yetu kwamba wapo watu ambao wamehifadhi Qur'ani lakini muda huo huo wamehitimu katika fani mbalimbali ikiwemo fani za udaktari, fani za uhasibu, fani za uandishi wa habari na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na sekta hizo. Kwa hiyo jamii ijue kwamba ukihifadhi Qur'ani ndio njia nyepesi ya kuweza kufanikisha mambo yako mengine.
Tunaamini kwamba nyinyi mna professional zenu kwa maana ya degree, masters pamoja na diploma. Tutaamini vipi kama mmehifadhi Qur'an? Je, unaweza ukatusomea aya moja walau mbili ambazo umehifadhi?
Bila shaka hamna tatizo.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ata amrullahi fala tastajiluhu. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
Asante sana na kila laheri.
Sadaqallahul azim.
Na mpenzi mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, kama unavyotuona tuko mbele na bado tunasonga mbele katika shughuli yetu adhim, tuzo ya kimataifa ya mashindano ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Hawa hapa ni baadhi ya professionals ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kuhifadhi Qur'an wakiwa pia ni expert katika nyanja zingine. Tunaendelea kuongea nao. Naam, huyu ni mwanadada ambaye amehifadhi Qur'an lakini pia akiwa ni expert katika mambo mengine. Atajitambulisha yeye ni nani, level gani ya elimu na anafanya nini. Karibu.
Kwa majina naitwa Umme Othman, niko level ya degree mwaka wa pili,
Degree gani? Unachukua nini?
degree ya business administration.
Tunaona mmevaa, mmependeza. Hongereni kwanza.
Asante.
Ya, mnahisi kwa nini mpo hapa na mnafanya nini mkiwa mmevalia hivi?
Tunautambulisha, yani tunatambulisha kwamba sisi ni vijana wa Kiislamu ambao tumehifadhi Qur'ani, na pia tunaonesha kwamba jamii kujua kwamba sisi pia Waislamu ambao wamehifadhi Qur'ani tuna uwezo pia wa kusoma secular.
Watu wanaamini kwamba ukihifadhi Qur'an, kuhifadhi Qur'an ni kugumu sana. Je, ni kweli ukihifadhi Qur'an mambo mengine yanakuwa mepesi?
Ndiyo mambo, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni ngumu, na kama Qur'ani ni ngumu, kama ukiwa na uwezo wa kuhifadhi vizuri na ikakaa kichwani, basi mambo mengine yanakuwa mepesi.
Kivipi? IBUN JAZAR TV inawatakia shughuli njema.
Shukran, asante sana.
Mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, kama unavyoona vijana mbalimbali wakiwa wamependeza, wamevaa majoho yao na wakiwa wao wanatoa ujumbe kwa jamii kwamba kuhifadhi Qur'an aliyekuwa mtu akiwa ni expert wa jambo fulani inawezekana. Hivyo jamii lazima itambue hivyo, hasa jamii ya Kiislamu lazima iwahifadhishe vijana Qur'an, kwani Qur'an inakwenda kulainisha vichwa vyao na hatimaye vijana wanakwenda kufikia malengo yao. Niko naye Omar John, lakini unaweza ukashangaa kwa nini na sisi tumevalia hivi. Sisi waandishi wa habari kwa mara ya kwanza tunavalia majoho. Omar John, kwa nini umevaa joho hali ya kuwa wewe ni mtangazaji?
Kama ambavyo lilivyo kusudio la Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania kwamba kutengeneza jamii ya watu ambao wamehifadhi kitabu cha Allah na wanakijua kitabu cha Allah na tafsiri yake na kukifanyia kazi, lakini pia kisiwaache nyuma katika elimu ya kimazingira. Sasa tuko hapa kwa sababu sisi ni miongoni mwa matunda au product ya kuhifadhi Qur'ani, lakini pia tukiwa na taaluma zetu nyingine nje ya hifdhul Qur'an.
Kama kawaida tunaendelea na jambo, tutaendelea kukuletea ripoti kadri muda utakavyokwenda. Acha tuingie ndani ya ukumbi. Ulikuwa nami Hamza Shaban Lusambo nikishirikiana naye OJ Omar John. Asanteni sana. IBUN JAZAR TV ndiyo burudani kwa kila mtu.
Sasa tunataka tupate ladha kidogo ya ma tayasara min alqur'ani kutoka kwa mtangazaji mwenza Hamza Shabani Lusambo. Ma tayasara min alqur'ani kwa ajili ya kuwathibitishia watazamaji wetu wanaotufuatilia wa IBUN JAZAR TV online.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Burudani kabisa, sisi ni watangazaji lakini tuko very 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 expert katika kuhifadhi Qur'an. Asanteni sana.
Naam, nyuma ya kamera ni Muhammad Isa Gingi. Barakallahu fik, na Mungu awajaze kila la kheri watazamaji wote wa IBUN JAZAR. Kama bado hujafanya kusubscribe, basi nikusii na nikuombe subscribe channel yetu ya IBUN JAZAR TV online ili uweze kuwa ni mmoja katika watu ambao wanajipatia burudani, elimu pamoja na utamu kutoka katika vyanzo mbalimbali vya taarifa tutakazokuwa tunaziposti. Asante sana, kaa nasi.